Watu miujiza. Naona Mungu akiwaponya watu walioelemewa na ibilisi. Naona Mungu akiwafungua watu kwa namna isiyofaa.
Jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, ingia kwenye raundi, makuhani wabaki nje, makuhani wabaki nje, watu waingie kwenye raundi.
Pepo toka kwa jina la Yesu. Mkono wako utembee wa uponyaji. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Sema ya uponyaji itembee kwa kila mmoja. Hawa ni muujiza wa uponyaji. Wamefungwa na magonjwa, wafunguliwe, wafunguliwe tangu saa hii kwa jina
Nisikilize sasa, nisikilize.
Amen.
Asante Yesu.
Jesus Christ.
Nimemwona Mungu akiwahudumia watu, ushuhuda utapatikana. Nimemwona Mungu akiwahudumia watu. Naona kuna mama mmoja. Asante Yesu, asante Yesu. Naona huyu mama amepokea mtoto aliyekuwa anamtafuta.
Kwa jina la Yesu.
Alidharauliwa kwenye unyumba siku za kutosha, na leo neema imemgusa.
Amen.
Asante. Naona watu wakirudi, naona baba akirudi, kama alikuwa ametoroka naona amerudi.
Amen. Amen.
Naona watu wameongezewa maisha.
Amen.
Naona watu wamebadilishwa nguo zao.
Amen.
Wamevuliwa nguo zile walizokuwa na wamepewa nguo mpya.
Amen.
Yo Yesu, haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Naona Bwana akiwatembelea watu.
Amen.
Yesu. Haleluya. Haleluya Bwana.
Jina
Asante Mungu.
Amen.
Asante Baba.
Pokea.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Ambayo
Naona Mungu akiwahudumia watu.
Asante Yesu. Kwa yale unaendelea kutenda kwa watu wako. Asante kutembelea mkutano. Asante kutembelea mkutano. Asante kutoa huruma.
Yesu.
Kurehemu mkutano na kutendea mema mema yako wote wenye mahitaji na shida. Asante Yesu kwa wema wako na rehema yako inaendelea kuonekana kwa mkutano kwa huyu mama ambaye alikuwa na shida sana, ambaye alitorokwa na mume muda mrefu, eti mume wake arudie tena, arudishwe mahali alitoroka.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo. Hii ni AC Company TV, tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, katika mji wa Baraka. Leo ni siku ya tatu ndugu mtazamaji wetu ambao unakwenda kututazama. Ni siku ya tatu ya mkutano wa Injili ambao unaitwa Ubembe Conference pour le Reveil Mondial, ambayo inasherekewa kila mwaka tarehe 1 mpaka tarehe 7. Kwa hiyo leo siko peke yangu, mimi ni Bernard Monepelelo, ukitaka kuniita Bernard utakuwa bado hujakosea. Na mbele ya kamera ni mimi na nyuma ya kamera nina mwenzangu ambaye tunawakilishana naye, ambaye anafanya sauti yangu, sura yangu iendelee kusikika. Na hapa niko na mzee ambaye atakwenda kujitambulisha, huenda mimi siwezi kuanza mbele yake zaidi sana akienda kujitambulisha. Jambo baba.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha mbele ya TV yetu ya AC Company TV?
Mimi naitwa Reverend Mtswabula Chibia Gaspar. Ni mwinjiliste wa shirika la 26e CMLC.
Labda tungetaka tufahamu zaidi sana umetoka jimbo gani?
Mimi natumika kwa makao makuu ya shirika letu hapo Bukavu.
Na leo mzee umepatikana hapa Baraka. Labda tungetaka tufahamu zaidi sana ujio wako hapa unalenga nini haswa zaidi?
Baraka nimepafika wiki jana tangu siku ya Jumatano. Na ikiwa kama ninapatikana hapa Baraka ilikuwa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa kushiriki kwa mkutano wa kuazimisha miaka 100 ya kanisa la 34 Kadafi na kushiriki pia kwa mkutano huu wa ICRM. Ni mimi nimewakilisha askofu wetu sababu amezuilika na amenituma mimi nipate kumwakilisha kwa hii mikutano miwili. Hiyo ndio inasababisha kuwepo kwangu hapa Baraka.
Na jana ni wewe ndo ulikwenda kuhubiri. Tumesikia neno lako lilikuwa neno nzuri zaidi. Lakini kwa nini ulitamani kuhubiri neno lile zaidi sana mbele ya umati wa watu?
Ndio, ni mimi nilitoa neno kwa mkutano wa jioni jana, na neno ambalo tulilolitoa limetoka katika ile teme ya mkutano huu ambayo inapatikana kwa Isaya sura 43 na mstari wa 18 hadi 19. Sasa ni mule ndani ambao nimechukua ile mada ambayo niliyoizungumzia jana kuhusu kitu kipya, kitu kipya.
Na mtu anawezaje kupata kitu kipya zaidi sana? Maana kila siku mtu anapata kitu kipya. Huenda nikipata hata simu ni kitu kipya, nikipata ngoma ni kitu kipya. Labda kitu kipya ni kipi ambacho ulikwenda kukizungumzia zaidi?
Kitu kipya ambacho kinazungumziwa katika ile andiko ambalo tuliolisoma inafuatana na yale maisha ambayo wana wa Israeli walioishi. Walipigwa vita na Wababilon na hata wakachukuliwa mateka wakaenda kubaki huku Babeli miaka 70 wapo hapo. Na walipokuwa hapo walikuwa na mawazo ya kwao sana, sababu ikiwa kama walipelekwa mateka Babeli ilikuwa kupitia mambo magumu, mazingira magumu, sababu hekalu liliharibiwa, nyumba ya ufalme iliharibiwa, vitu vyote vya kifalme na hata vya hekalu vikachukuliwa vikaenda Babeli. Na pamoja na hayo mfalme ambao waliokuwa naye, mfalme Sedekia, aliteswa hata akaongolewa macho, na yale mambo yale yalibaki katika mioyo ya wana wa Israeli sana, na walibaki na huzuni wakikumbuka yale mambo ya zamani. Na ndio maana wasimamizi wa kanisa hili wa shirika hili, yani Ubembe Conference, waliona kwamba tuchukue ile teme kwa mwaka huu ambayo inayolingana na maisha yetu sisi Wabembe, au niseme eneo la Ubembe. Ni kusema kwamba kupitia andiko hili na mada ile ambayo niliyozungumzia, ni kusema kwamba watu ni sherti watafute kitu kipya sawa sawa na vile wana wa Israeli walivyokuwa wakiwa na huzuni nyingi nyingi wakikumbuka yale ambayo walioyapitia, lakini Mungu aliwaambia kwamba atafanya kitu kipya kwa ajili yao. Na kile kitu ambacho Mungu alifanya ilikuwa ni ukombozi, ilikuwa processes, ilikuwa mchakato wa ukombozi wa wana wa Israeli. Na ule ukombozi ulianza na kuinuliwa kwa mfalme Koreshi wa Upersia, Perse. Huyu aliinuliwa na Mungu kusudi apate kutawala ile Babeli iliyokuwa ikiongozwa na Nebukadneza, na hata wakati Koreshi alipotawala ile eneo lote, ni hapo alipatia wana wa Israeli ruhusa ya kurejea kwao kwenda kuabudu Mungu wao katika eneo lao na hata kuanza reconstruction ya nchi yao. Sisi nasi tumegandamizwa. Kuna nchi jirani ambazo zinazotaka kutugandamiza, lakini zile nchi nazo zinahimizwa na ma grand puissance. Na kwetu sisi ni kuhimiza Wabembe kusema kwamba wasibaki katika huzuni, lakini waikae katika hali ya kumomba Mungu. Na tulisema kwamba katika ile hali ya kupata kitu kipya kuna shurti, kuna kitu ambacho kinapaswa kufanyika na sisi wana wa Ubembe. Inabidi tumsogelee Mungu, tuache dhambi zetu, tutubu, na wakati tunapotubu tunamsogelea Mungu, atakubali, atasamehe dhambi zetu na atatukubali. Na ni hapo anaweza kujiinua na hata kunyamazisha wale ambao wanaotaka kutugandamiza. Na hiyo ilikuwa message ya jana.
Ndio kweli ni neno nzuri zaidi sana baba mchungaji ambaye ni baba askofu. Asante kwa message yako. Lakini tuzungumzie jambo hili lingine. Mkutano wa Injili ya mwaka huu una mabadiliko makubwa tofauti na mkutano wa mwaka jana ambao ulifanyika. Sijui kama ni kipi zaidi sana ambacho mlikwenda kukibadili kupitia mkutano huu wa Injili wa mwaka wa 2022.
Kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba mimi sikushiriki mkutano wa mwaka jana, nilikuwa na shughuli zingine, lakini kitu kimoja ambacho ninajua kwamba ni mabadiliko kwa mwaka huu ni kufuatana na hii theme. Hii theme sababu inaingia zaidi katika maisha ambayo tunayoyaishi. Na waanzilishi au niseme wasimamizi waliona kwamba tunaweza kufanya mafundisho, tufanye mafundisho kupitia hii theme. Ndio kuna seve kidogo, kuna mahubiri kidogo ndani ya theme, lakini zaidi Mafundisho yenye nalingana na maisha ambayo tunayoyaishi. Donc wahubiri au walimu katika mkutano huu washote katika iteme na waone mambo yanayolingana na maisha yetu, na ile ndio watie wazi kwa kusaidia Ubembe.
Na kufuatana na hali halisi ya vyombo vya Ubembe Conference ni kitu kimoja ambacho kinaleta changamoto kubwa sana ambayo inakosa hata kuleta muonekano mzuri na utukufu wa Mungu na kushindwa hata kuonekana kwa upande wa vyombo. Jambo hili upande wako unajihisi vipi kupitia hatua hii ya vyombo?
Vyombo kama vile nini?
Vyombo vinavyopigwa hapa hivi, vipaza sauti, unakuta makanisa mbalimbali likatata kutoa vyombo vyao kwa sababu ya mkutano huu. Sura hii na picha hii ni kitu gani ambacho kinaendelea? Upande wako unaweza kusema nini?
Ndio, inawezekana kwamba watu wanaweza kuona kwamba kuna tofauti kati ya mkutano wa mwaka jana na mwaka huu, na hususan kwa hali ya nani ya vyombo, lakini tufahamu kwamba mkutano huu umefanyika baada ya mkutano mwingine mkubwa wa siku 4 ambao ulikuwa hapa, ule mkutano wa kuadhimisha miaka 100 ya kuwepo kwa kanisa la 34 Kadafe katika nchi ya Kongo. Na unaona kwenye watu wanakutania wanafanya mkutano kama na ule wa siku 4, tena mkutano mkubwa ambao ulikusanyisha watu wengi katika eneo letu, maprovinsi nyingi ya nchi yetu na hata nchi za kigeni kama vile nchi ya Zambia, nchi ya Tanzania, nchi ya Burundi. Kuna delegation zao zenye zilikuwa mahali hapo, ulikuwa mkutano mkubwa, na inawezekana kuna watu ambao wamechoka kupitia ule mkutano ambao umeanzishwa na hata vyombo vyenye vilitumika kwa mkutano ule vilitoka katika makanisa ya nani ya 34 Kadaf, na hivyo wakati hawako mahali hapa walipaswa kurejea na vyombo vyao, wakiviacha hawatajua namna ya kuvikontrole. Hili inaweza kuwa mojawapo ya sababu zenye zimeacha vyombo visipatikane sana, lakini nawaza kuna kanisa la Methodist Huru, paroasi ya Mwemezi ambayo imetoa vyombo ambavyo tunavyofanya navyo kazi hapa kwa sasa. Nadhani turizike na zile.
Ndiyo, neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Neno la mwisho ni kusema kwamba mkutano huu ni mkutano mzuri na tunatumaini kwamba Mungu ataendelea kutubariki na wale wote ambao kama vile ninyi muendelee kusapoti mkutano huu mara na mara, na hata wengine ambao wanaweza kuwa wanatusikia wajisikie kwamba huu ni mkutano wao, na wakati mkutano unapofanyika wanaweza kuchangiza kwa njia moja au kwa njia nyingine, sawa vile ninyi mnaochangiza kwa njia hii ya utangazaji wa habari.
Huenda tukushukuru zaidi sana baba.
Bwana awabariki sana.
Amen. Ndugu mtazamaji wa AC Company TV, tumemaliza. Kwa hiyo nikualike tu kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine waendelee kufaidika kile ambacho wewe unakwenda kukiona. Sikukuwa peke yangu, tulikuwa na mzee ambaye atakwenda kusema neno lake tena kwa mwisho.
Asante sana kwa kipindi hiki, na nina matumaini kwamba tutaendelea kwa namna hii kwa siku zingine.
Kwenda tena ukumbushe jina lako.
Majina yangu ni Reverend Twabule Achibia Gaspar, mkuu wa idara la Injili na maadhibisho katika kanisa la Methodist Huru mjini Kongo.
Tukutane kwa mambo mengine ndugu mtazamaji, kwa kipindi hichi cha mkutano wa Injili.
Jamaa hapa na kuumizwa, lakini Mungu umeshuka na kumfungua.
Wale ambao fungua mioyo ya watu ambao maisha yao yatakukatwa na watu waovu na wachawi, rudisha maisha yao, kulingana na maisha yao jinsi wanapita kwa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu kwa kuongezea watu maisha yako Bwana. Wewe ni mwema Mungu wetu, upewe sifa uishi milele.
Hao ni wagonjwa mbalimbali,
Mungu wa matendo makubwa, Mungu ambaye umeponya watu kimiujiza, Baba wa baraka.
wote kutana wao ukiwagusa na kuwaponya, na ambao wameguswa, wana magonjwa ya kupoza, wana magonjwa ya kupoza, tunaweka mikononi mwako ili waguswe, watie nguvu mpya katika viungo vya mwili, mishipa yao na nyama na mifupa, ili wapokee nguvu ya uponyaji. Pepo za kupoza zikimbie
Naomba weka neno weka yule nyota, tumwambie Mungu ampatie uponyaji.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ambaye anapoza na nyota, Mungu ampe uponyaji usio kawaida. Bwana wa majeshi, rudisha nguvu kwenye vifungo na mifupa na mishipa.
Gusa nyota kwa jina la Yesu, nguvu zake, mishipa yake, mifupa, nyama, damu, nguvu uponyaji.
Neema ya uzima Bwana, neema ya uponyaji Mungu, kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai.
Sema ni nguvu za ukoo leo kwa jina la Yesu.
Maumivu ya tumbo, maumivu yote, prostati na magonjwa mengine, nasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na wengine wote hapa waguswe
Sasa Yesu mgongo.
Tulia. Sasa tulia tu. Wagonjwa mkae hapo hapo.
Jesus.
Tutaombea ndugu yetu Lumanya Nyonyi ambaye yuko Australia. Mungu ampe mtoto wa kiume.
Amen.
Mungu amtendee mema, na makuhani wote tutainua mikono juu.
Amen.
Mungu ampe watoto.
Mungu ampe mtoto wa kiume. Na Mungu wetu anaweza kubadilisha.
Watoto. Ampe watoto.
Tuombe Mungu ampe watoto.
Mwambie Bwana mtendee mema.
Ampe watoto wa kiume.
Watoto wa kiume sasa.
Watoto si
Watoto ampe wengi watoto wa kiume.
watoto wa kiume.
Asante Baba Askofu.
Baba,
Twende sote kwa maombi kuombea ndugu Enyonyi Lumanya, Mungu amkumbuke.
kwa jina la Yesu Kristo.
Baba wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu wa uponyaji.
Ee Mungu unayetenda miujiza, kubariki wanaokubariki.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwenye rehema na kibali. Mungu wa baraka, mtakatifu wa Sayuni. Mungu asiyeshindwa na chochote. Mungu mwenye kujaa neema na baraka.
Watoto wa kiume,
Mungu mtakatifu Bwana, tunaombea watoto wa kiume Bwana. Mungu wakumbuke, Mungu atende mema.
watoto wa kiume, watoto wa kiume, leta kwake watoto wa kiume, nguvu za zimkute mahali na kupokea watoto wa kwa
Mungu awe pamoja nao kwa viwango visivyofaa. Asante Bwana, tunahitaji na rehema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu ni Bwana, ubarikiwe na kuinuliwa kwa matendo makubwa. Sifa ni zako na uwezo ni wako.
kufanya upya mbegu za uzazi ili apokee watoto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema na muujiza, pokea neema na muujiza, pokea neema na muujiza, pokea watoto wa kiume kwa jina la Yesu. Tumbo la mama litakaswe, tumbo la mama litakaswe, apokee watoto wa kiume.
Kwa jina
Tunaenda kumwombea dada Sifa, anapokea maombi haya ya kusimamia vizuri kazi ya Mungu, na Mungu ampetia maisha marefu. Yuko Marekani. Mungu amtendee dada Sifa ambaye ni president wa maombi pale. Mungu amkumbuke. Jamani, tuinue mikono makuhani, mkiinua mikono Mungu amesikia. Baba, asante. Namwombea mchungaji Sifa, Mungu ampe kibali na neema. Mungu amtendee neema. Mungu awe pamoja naye. Jina tuwezeshe kwa kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu sifa ni zako na neema yako Bwana. Tunamwombea huyu apokee uwezo na kibali katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu, sifa ni zako na uwezo wako.
Hiyo maisha marefu watoto hiyo kwa jina la Yesu, pokea hiyo katika jina la Yesu. Ema ya maisha marefu.
Kwa jina.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamanga ondiwo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Elisa wansenge mwavyo emanga sana.